Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi unapokupandishia matukio yetu saa 24 popote ulipo duniani, yanakuwa yanakufikia kama umefanya hivyo. Ila kama ndio mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kubonyeza neno jekundu chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na matukio yetu saa 24, unakuwa unapata notification kwenye simu yako pindi tunapopandisha habari zetu. Bana, unaambiwa kwamba pigo pigo pigo, anarudia mara tatu Msimbazi. Unaambiwa kwamba kocha mkuu wa klabu ya Simba Gomes afunguka nyota watano kukosa mchezo wa leo dhidi ya Mtibwa Sugar. Sababu ziko hapa. Bana, unafahamu kwamba mnyama Simba anaenda kumenyana dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Mchezo kumlazi ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, akiwa ametoka kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, na ndio maana kinachonichanganya hapo kutokana na mwendelezo wa matokeo mazuri kule alikotoka kuiwakilisha Visit Tanzania. Hiyo ni jezi ambayo anaiwakilisha Tanzania akiwa anaenda kuitangaza vyema kabisa vivutio vya Tanzania kupitia Visit Tanzania, klabu bingwa barani Afrika, ambapo mnyama Simba ameweza kuvuka hatua ya robo fainali kuingia ama kucheza baada ya kuvuka hatua ya makundi alipokuwa akishiriki na vigogo wakubwa na kuweza kuwagaragaza na mpaka kutokuweza kuamini ni klabu ya Simba ama ni vipi, na kuweza kutimiza ama kuweka rekodi ambazo walikuwa wanahitaji kuziweka kama timu ambayo haijafungwa mabao mengi, kama timu ambayo imeongoza kushinda mechi nyingi, na kama timu ambayo haijafungwa mabao mengi. Pia hizo ni rekodi ambazo ameziweka, huku akiwa ameweza kuweka rekodi nyingine ya kuweza kumpiga bingwa mtetezi na kuweza kuongoza kundi akiwa na bingwa mtetezi. Kwa hiyo hiyo pia ni rekodi ambazo ameziweka klabu ya Simba. Sasa mchezo wa ligi kuu Tanzania bara umerejea kwa mnyama Simba akiwa na anaenda kukutana na Mtibwa Sugar uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja wa Taifa pale. Sasa nimekusogezea orodha ya wachezaji ambao watakaokosa mchezo huo kwa siku hii hapa ya leo, kama alivyozungumza kocha mkuu wa klabu ya Simba Didier Gomes da Rosa. Bana, kwa kuanza, mtu wa kwanza ambaye atakosa mchezo huu ni Chris Mugalu, mchezaji ambaye amekuwa ni tegemeo ndani ya kikosi cha Simba. Unafahamu kwamba sasa hivi amekuwa akiweza kupata nafasi kutokea kama moja kati ya wafungaji ambao wa mbele kabisa, hapa nazungumzia namba 9. Mtu mwingine ambaye atakosa mchezo huu ni Clatous Chama, Triple C mwamba wa Lusaka, kutokana na sababu za kiafya, kutokana na kwenda kucheza mchezo wao ule mchezo mgumu, amekuwa anahitaji muda kidogo wa kuweza kukaa fiti. Mwalimu ameona kama ni advantage kuweza kumpumzisha kwa sababu ana kikosi kipana. Mtu mwingine ni Luis Jose Miquissone. Unafahamu kwamba mchezo uliopita dhidi ya Al Ahly aliweza kupata majeraha kwa kiasi kutokana na kuweza kuchezewa kwa nguvu sana na wale jamaa. Unafahamu kwamba alikuwa akiweza kupigwa buti nyingi sana ambazo zimepelekea kupata majeruhi kidogo ambayo atamfanya kidogo aweze kupumzika kwenye mchezo huu wa leo. Mtu mwingine ni Hussein Shabalala, Zimbwe Junior. Huyu jamaa ameweza pia mwalimu kumpumzisha na kuweza kuweka watu wengine ambao wataweza kupatia Simba matokeo. Sio kwamba yuko vibaya, lakini kutokana tu ameona kwamba leo hawezi kumpumzisha. Mtu mwingine ni Bernard Morrison. Huyu Morrison kidogo kuna mambo kama tunahisi kama bado hajakaa sawa kutokana na yale mambo yake ya kinidhamu, na unafahamu aliweza kukosa mchezo dhidi ya Al Ahly kutokana na kuweza kupata kadi mbili za njano, moja ikiwa ni ile ya kuweza kulalamiana na mwamuzi kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mnyama Simba hao ndio wachezaji ambao watakaokosa mchezo wa leo dhidi ya Mtibwa Sugar. Weka maoni yako hapo chini upande wa comment.